Mtazamaji wa J Media, karibu katika kipindi cha Jamii Yako. Ni kipindi ambacho kinaonyesha mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Utakuwa nami John Thomas, na leo nimekuletea mada inayohusu ujasiriamali, ambapo tutakwenda kuona ushonaji wa kava mbalimbali. Tutakuwa na fundi Mushi akituonyesha ni nini anafanya katika kazi zake.
Mimi naitwa Nestor Mushi, ni fundi wa makava mbalimbali. Makava nayojishughulisha nayo hasa ni makava pikipiki, magari. Mfano wa makava ambayo nilitengeneza ni kama haya: pikipiki aina ya Boxer, Sanlogi, Fikon na makava kama haya ambayo ni ya wateja ambayo yameshakamilika, wanasubiri kwa ajili ya kuja kuwachukua wenyewe kuja kuchukua, ambayo tayari tumeshaandaa.
Ndugu mtazamaji, kipindi kilichoko hewani ni Jamii Yako. Napenda nirudi kwako. Tofauti na makava ya pikipiki, umeweza kuelezea unatengeneza makava ya pikipiki, Sanlogi, Boxer. Mtazamaji anayekutazama sasa anapenda kufahamu tofauti na kava ni nini kingine unachotengeneza?
Tunatengeneza mabegi ya wanafunzi watoto wa shule kama haya hapa, kwa wanafunzi ambao ni kuanzia kidato cha kwanza, kuanzia darasa la kwanza. Begi kama hizi kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kina mama. Kuna mabebeo ya watoto wa kama ya kubebea clinic tunatengeneza kama hili hapa, mfano kama mabebeo haya tunatengeneza mabebeo ya watoto kwa ajili ya kupimia watoto clinic. Mabegi ya sekondari yanakuwa na ukubwa wa kubeba daftari kuanzia hata 15 na kuendelea. Ya wanafunzi watoto wadogo wa shule yanabeba kuanzia madaftari madogo madogo, daftari 10 mpaka 15. Maima kama ya kwenye masherehe, tunatengeneza parking za magari, vivuli vya magari tunatengeneza, na magari ya kila design tunatengeneza makava yake. Tunatengeneza za Sanlogi, naweza kutengeneza kava 3 4, Boxer naweza kutengeneza kulingana na ugumu wa kazi yenyewe ilivyo. Mimi kuna mfano makava ya pikipiki ambayo tumeshaiandaa sasa hivi hapa, ni kama hii hapa tunaweza kuiona hapa, ambayo nimeiandaa kwa muda wa lisali moja na nusu. Ni kama hii hapa ambayo ni tayari imeshakuwa tayari hapa kwa ajili ya kuifunga kama hivi inavyoonekana hapa. Na bei.
Ndugu mtazamaji, umeweza kushuhudia ubunifu wa huyu fundi Mushi na hadi kufikia watu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutengeneza kava za pikipiki. Na huyu ni mmojawapo wa mteja aliyekuja kutengeneza kava la pikipiki yake.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Dickson Male. Nimekuja hapa kutengeneza pikipiki yangu aina ya Boxer. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuitengeneza na tayari ameshaikamilisha. Nashukuru kwa fundi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na waombea na wengine waje pia kwa fundi huyu, kwa sababu mimi ni mkazi wa Sinza, ila niliagiziwa hapa kupitia mawasiliano ya mwenzangu ambaye alikuja kutengeneza pikipiki hii kama hii, na mimi akaja akaniagizia, nikaja hapa kwa fundi nikamkuta na amenirekebishia. Nashukuru sana fundi, asante sana fundi, shukrani sana. Nawaelezea kwamba nashauri kwamba kwa bodaboda ambao hawana makava wajaribu kuja kwa huyu fundi ili waweze kuja kuona uhodari wa huyu fundi anapofanya kazi kwa weledi zaidi na kwa uharaka zaidi. Mimi nawashauri vijana wenzangu waweze kujituma kwa kufanya zile kazi ambazo zinazoingizia kipato hata kama ni kidogo, ili waweze kujikimu kimaisha, kwa sababu ajira sasa hivi kiserikali hakuna, ila tunaomba waweze kufanya kile kitu ambacho kinachotakiwa kiendane na fani zile ambazo wanazopenda kuzifanya.
Jina naitwa Prosper Nestori Mushi, ni mtoto wa fundi kava. Naweza kushona kava kama za pikipiki, Boxer, Sanlogi na Fecon. Mimi siku ninaokuja kujifunza hapa kava ni siku ya weekend ambayo Jumamosi na Jumapili. Na washauri vijana wenzangu wanaosoma kama mimi, siku ya weekend Wao wanajifunza kazi, sio kazi ya stikava tu, kazi ya aina nyingi kama gereji, fundi pikipiki.
Mimi kama fundi wa makava ya design zote maturubai, kwa mtu yote ambaye anayehitaji huduma yangu anaweza kunitafuta kwenye namba 0714961851. Asanteni sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Ndugu mtazamaji wa J Media, hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tumejifunza mengi kuhusu ushonaji. Tuonane siku na wakati kama huu. Asante sana, mlikuwa nami John Thomas.